Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Karibu katika mahojiano maalum. Leo tuko na askofu wa Dayosisi ya Karagwe, kanisa la KKKT, Askofu Daktari Benson Bagonza. Muda mrefu tumezungumza naye kupitia Busokelo TV, lakini leo ni kwa mara nyingine tena tunazikumbuka busara zake na nasaha zake mara kadhaa akizungumza na sisi, lakini leo tumekuja kwa jambo jingine jipya. Inakumbuka tu ni siku mbili nyuma, kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 12, swala la CHADEMA kama limekuwa na mzozo mkubwa hivi baada ya viongozi kukamatwa, wanachama pia kuwekwa ndani na mengine mengi kutokea. Tumekuja kuona busara za Askofu Daktari Benson Bagonza, kuona nini ambacho yeye anakizungumza, na huu ni sisi tumemwalika kuja kuzungumza na yeye. Baba Askofu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Pole kwa safari kwanza.
Asante, nimerudi salama.
Kutoka Ujerumani mpaka Tanzania takriban wiki 2 hivi ulikuwa huko kama sio tatu. Na unaendeleaje kiafya lakini?
Namshukuru Mungu, afya yangu inatengemaa. Inatengemaa.
Mungu ni mwema wakati wote.
Asante.
Naam, Baba Askofu, tumesikia toka tarehe 11, tarehe 12 na leo pia bado mambo yanafukafuka moshi. Unatazama pia na unasoma kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine, taarifa za habari zinasema. Mtazamo wako kilichowakuta CHADEMA, una chochote cha kusema kwenye hili?
Oh ya, nimesoma nikiwa njiani, nimeona kuna mambo mengi, lakini mimi la kwangu konsani yangu ni maridhiano. Mimi ni mwana maridhiano. Nilikwisha toa wito huko nyuma, nikasema hatuhitaji mwafaka, tunahitaji miafaka. Kwa sababu kuna kuhasimiana kwa makundi mbalimbali katika nchi na niliyataja wakati ule. Nikasema wakulima na wafugaji, watoza kodi na walipa kodi, vijana na serikali yao kuhusiana na ajira. Kwa hiyo kuna miafaka mingi inahitaji, maridhiano mengi yanahitajika.
Hiyo ni moja kati ya zile 4R za Mheshimiwa Rais.
Sasa na maridhiano ni moja ya 4R za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alifanya jambo la kiujasiri la kuanzisha mchakato wa maridhiano katika taifa. Lakini kwa mawazo yangu kama nilivyosema huko nyuma, naamini na naona kwa hakika kwamba mchakato ule wa maridhiano umetekwa. Siwezi kusema rais ndiye ameuteka kwa sababu yeye ndiye aliyeuanzisha. Ila nahisi kuna nguvu nyingine tusiyoiona ambayo imeteka mchakato ule wa maridhiano na kutaka kulirudisha katika taifa letu katika sintofahamu. Sasa swali lako lilikuwa unaniuliza habari ya CHADEMA. Mimi sipendi kuzungumza habari ya CHADEMA wala CCM. Hapa nazungumzia nchi. Kwa hiyo kilichotokea tarehe 11 na 12 sio CHADEMA, ni nchi.
Kwa nini sio CHADEMA? Wao ndo wamekutwa na kadhia hiyo.
Kwa sababu uwe mwana CHADEMA uwe mwana CCM ni Mtanzania. Kwa hiyo kilichotokea kule, kamata kamata, piga piga, weka ndani, fanya nini, ni nchi inayozungumzwa, ni nchi. Lakini ukitazama mawazo mafupi ambayo yamejaa sana katika taifa hili, wao wanaangalia CHADEMA, wanaangalia CCM, wanaangalia sijui vitu gani. Hivyo ni vitu vidogo sana. CHADEMA ni kitu kidogo sana katika nchi hii. CCM ni kitu kidogo sana. Taifa letu ni kubwa kuliko chama chochote. Kwa hiyo mimi ninachokiangalia hapa ni taifa letu. Ni taifa letu. Yeah.
Inaonyesha taswira gani katika demokrasia ya nchi yetu? Tumekuwa na utulivu fulani hapa. Hili limekuja limetokea. Inaonyesha taswira gani?
Yeah. Miezi kadhaa iliyopita nilipata fursa ya kuhutubia jukwaa la demokrasia kule Zanzibar, ambalo lilihudhuriwa na vyama vyote na balozi nyingi zenye uwakilishi wake hapa nchini. Na katika kongamano lile nilijaribu kuwakumbusha Watanzania, kwa sababu watu wengi ni wanasahau upesi. Niwakumbusha maneno ya baba wa taifa aliyoyatoa wakati anastaafu. Alisema Tanzania tumeamua kwenda mfumo wa vyama vingi.
Lakini mfumo huu endapo utatushinda, hatuwezi tena kurudi katika chama kimoja. Kitakachofuata ni udikteta ama wa mtu au wa chama. Kwa hiyo hatutaweza kurudi katika chama kimoja. Sasa ninachokiona, umeniuliza swali kuhusu demokrasia. Mimi ninachokiona, nafikiri ziko cheche na chembe chembe za watu wenye fikra ya kulirudisha taifa letu katika mfumo wa chama kimoja. Na kwa bahati mbaya, kwa hiki kilichotokea Mbeya, naona kuna watu ambao wanataka watu tukae tunafikiria CHADEMA CHADEMA kila wakati. Yaani sasa chama kimoja ni CHADEMA. Tusiangalie CCM, tusiangalie ACT, tusiangalie NCCR, kila wakati tukae tumeangalia nini?
CHADEMA.
Kwa hiyo CHADEMA kana kwamba CHADEMA ndicho chama tawala cha nchi hii. Na mimi ninadhani hawa walioweka zuio, sijui zuio, sijui kitu gani, nimesoma soma mara kilichozuiwa ni mikusanyiko, sio mikutano. Sasa mimi natafuta tofauti ya mikusanyiko na mikutano ni nini? Karibu mimi naona ni kitu kile kile. Kwa hiyo hawa watu kama wanatulazimisha Watanzania tukae tunatazama chama kimoja.
Chama kimoja.
Taifa letu lina vyama vingi, si lazima tukae tumetazama chama kimoja, CHADEMA CHADEMA CHADEMA. Kwa nini? Kwa hiyo mimi nafikiri ipo haja ya kukumbushana kwamba taifa letu ni la vyama vingi, sio la chama kimoja CHADEMA. Yeah.
Tumeshuhudia viongozi wa CHADEMA na wafuasi wanawekwa ndani. Na ile barua iliyotoka kwa jeshi la polisi ilizungumza kwamba kauli zilizozungumzwa na mmoja wa waenezi wa chama cha CHADEMA kupitia vijana ilikuwa inaashiria kwenda kufanya mambo tofauti na walichokuwa wamekusudia. Walikusudia kufanya siku ya vijana duniani ambayo ilianzishwa tarehe 12, lakini wao wakatia zuio wakisema kwamba kauli zao zilikuwa zinaashiria vitu tofauti na walivyodhania.
Mimi sijui kama hiyo ndiyo sababu hasa, kwa sababu wangapi wanaahidi kufanya mambo na hawayafanyi. Anakusimama hapa mwanasiasa anasema, jamani, chagueni, nitawaletea mabomba ya kule yanayoleta uji na maziwa. Miaka 5 inapita, hata maji yenyewe hayafanyi nini? Hayaji. Mtamkamata mfunge. Yaani atakapotuahidi sasa huyo kama sijui aliropoka maneno gani huko. Ndicho kifanya nchi iwe katika sintofahamu kwa sababu ya mtu. Sasa, kwa nini hawakumchukua huyo huyo mmoja? Chukueni bwana, unaropoka maneno yako haya yanaweza kuhatarisha, lakini acheni watu wengine wakusanyike waseme. By the way, baada ya mama kuendesha mchakato wa maridhiano, alihitimisha kwa kuruhusu mikutano ya vyama vya siasa. Tumeona watu wameandamana, wametoa majasho, wamerudi nyumbani wamelala. Mara Bukoba, mara Arusha, mara Mwanza, mara Mbeya, mara wapi, andamana, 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 andamana. Nini kilitokea? Hakuna. Yaani waliandamana, wakachoka, wakapata uchovu wa kutosha, wakaenda nyumbani, wakasinzia.
Shughuli ikawa imeishia.
Shughuli ikawa imeisha. Sasa huyu mmoja sijui kusema maneno gani, sijui ya JJ, sijui nini, Gen Z, Gen Z ndio ulete sintofahamu, kama magari, kama watu, ingiza ndani, ni kuleta sintofahamu.
Gen Z.
Actually hapa wanaovuruga sio mimi ninavyoona, sio CHADEMA. Yeah. Tunahitaji strategic thinking katika nchi. Ninahisi bila hiyo tunalivuruga taifa letu bila sababu. Bila sababu. Hawa watu si wameandamana. Vyama vingine sinaona vinakwenda kwenye mikutano, wanacheza madansi, wanafanya nini, wakitoka wanaenda kufanya nini?
Wanaenda kupumzika.
Wanaenda kupumzika. Kuna shida gani?
Ni kosa la polisi ama polisi walikuwa sahihi kufanya kile ambacho kimefanyika Mbeya?
Naona kuna players wengi hapa. Kuna players wengi. Nadhani ni mimi siwezi kulaumu polisi peke yao, siwezi kulaumu msajili wa chama wa vyama vya siasa, siwezi kulaumu kamati gani sijui nini nini. Mimi naona ni muunganiko wa kundi kubwa la watu wanaofikiri kwa njia moja. Wanaofikiri kwa njia moja, wanaofikiri tulifanya makosa kuamua kuingia katika vyama vingi.
Wako watu hao, na niliwasema kule Zanzibar, kuna watu wanalala, wanaamka, wanatamani wakiamka asubuhi wakute vyama vyote vimetoweka, kimebaki chama kimoja. Wapo. Sasa nadhani ni wanatuchelewesha na wanatuvurugia nchi. Wanatuvurugia nchi. Kwangu mimi nia njema ya Mheshimiwa Rais kufungulia shughuli za kisiasa, nia njema ya Mheshimiwa Rais kulifungua taifa letu, nia njema ya Mheshimiwa Rais kufanya maridhiano ya kisiasa na makundi mbalimbali. Nimemwona akiagiza maridhiano katika ukusanyaji wa kodi. Hapendi kodi ya dhuluma, hapendi ubambikizaji wa kesi. Amesema hadharani kabisa hapendi hajakemea uchawa kama ambavyo ningependa, lakini labda hiyo ni huruka yake, siwezi kumhukumu. Ningetamani akemee uchawa kwa sababu ndio unaosababisha haya mambo. Hata humu ndani ya jeshi la polisi machawa wamejaa humo.
Chawa bado wamo.
Basi wafanye kitu fulani waonekane, mama labda atawakumbuka wakifanya kitu cha namna hiyo. Yeah. Sasa haya mambo yote ambayo mama ameyafanya mazuri yanataka kufunikwa tu na uchawa wa mtu kuzuia watu wasikusanyike. Kwa nini?
Unataka kusema polisi walitumwa?
Mimi naamini kama hawakutumwa walijituma. Kama hawakutumwa walijituma. Sasa wao walitumwa walijituma, sidhani kama ulikuwa ni uamuzi wenye busara. Umeleta sintofahamu ya bure. Nadhani hata ndani ya jeshi la polisi kwenyewe kuna sintofahamu, kwa sababu huyu anasema tumefungia mikutano, huyu anasema hatujafungia, ndani ya jeshi ile lile moja. Kwa kuna kukosekana kwa mkakati mzuri na pengine nadhani tukubaliana na kwa bahati mbaya mambo haya yanatokea tukiwa katika mwaka wa uchaguzi. Sasa ikiwa mna demonstrate nguvu na ubabe wa namna hii kwenye mikutano, itakuwaje wakati wa uchaguzi? Na zoezi la kuandikisha daftari lipo linaendelea. Sasa hawa wanaoboresha uandikishaji hao waeleweje wanapoona mara mitutu, mara magari, mara mabomu, mara wanajiandikisha kwenda kupiga mabomu au wanajiandikisha kwenda kupiga kura? Nadhani kuna inahitajika hekima fulani ambayo inakosekana na wanaiharibu kazi nzuri ya mama.
Baba Askofu, hili limekuchanganya kidogo.
Kwa vipi?
Matokeo ya hili lililotokea, utulivu wa muda mrefu limekuja limetokea, linakuchanganya,
Mimi alinichanganya. Bahati nzuri nilikwisha lizungumzia mara nyingi sana. Nimelizungumzia nyingi na naweza kusema nimekuwa consistent katika kulizungumzia kwamba tunahitaji kubadilisha mindset yetu, tukubaliane na hali iliyopo kwamba tuna mfumo wa vyama vingi.
Linakushtua kwa namna lilivyokuja,
Halinishtui kwa sababu nilijua lipo. Nilishasema katika hotuba yangu kwamba kuna watu ambao wanalala wanatamani tuwe na chama kimoja, ila tofauti ya safari hii ni kwamba chama kimoja wanachotaka tuwe nacho ni CHADEMA.
kimeonekana.
CHADEMA. Kwa sababu kila wakati wao ni CHADEMA, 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 CHADEMA.
Kauli ya
Wanaipa promotion ya bure.
kwa tukio hili wameipa promotion.
Yani kwa jinsi wanavyotumia nguvu kushughulika na CHADEMA, wanaipa promotion. Yeah.
Kauli ya katibu wa chama cha CCM Bara, Daktari Emmanuel Nchimbi, amesema kwamba alitoa kauli kwamba wale waone namna ya kuachiwa, akimwagiza waziri mwenye dhamana wa mambo ya ndani. Kauli ile ilikuwa ina maana gani?
Hapana, mimi nampongeza sana Dr. Nchimbi. Nampongeza sana Dr. Nchimbi. Kwanza katika wanasiasa vijana. Yeye sasa anaanza kuwa mzee miaka 55. Katika wanasiasa vijana waliolelewa ndani ya chama hiki, mimi nimemwona akiwa chipukizi, nikamwona akiwa UVCCM. Actually tuliwakabidhi sisi wao. Katika wanachama vijana walioiva kiitikadi pamoja na Nchimbi. Kwa hiyo nilipoona kauli yake ya jana, naweza kutilia mashaka habari ya yeye kama katibu mkuu wa chama kumwagiza waziri, hilo ni jambo jingine, lakini agizo lake lilijaa busara na hekima na ukomavu, kuagiza kwamba hawa watu waachiwe, hapakuwa na sababu ya kufanya hicho kitu. Kwa hiyo mimi napenda kumpongeza Dr. Nchimbi kwa maelekezo aliyoyatoa. Kweli ni mwanadiplomasia aliyeiva. Naanza kuona sasa ni mwanadiplomasia aliyeiva.
Na alifanya kitu kizuri. Hapakuwa na sababu ya kile kilichotokea Mbeya, hapakuwa na sababu. Nimesikia kwamba tatizo lilikuwa ni kutamka neno Gen Z katika sijui maandalizi ya lile kongamano. Huu nao ni ufupi wa mawazo. Gen Z, it's a global phenomena, ni movement ya kidunia, ni ya vijana waliozaliwa kuanzia mwaka 2000 kwenda juu. Sasa hao wako dunia nzima na wanafikiri sawa, kwa sababu wameathiriwa na mabadiliko ya teknolojia na sayansi katika dunia. Sasa kile kilichotokea Kenya, kama unakiona in a negative way, that's okay, lakini kuna nchi ambazo Gen Z wamefanya mambo mazuri sana. Kwa hiyo tusichukue kitu kinachoitwa Gen Z tukakitupa kwenye kikapu cha dustbin ya uchafu. Lakini Gen Z ni kitu kizuri sana. Nimekwenda Indonesia, Gen Z wanafanya vitu vizuri sana. Unaona? Nimekwenda mahali gani pengine nilikuta Gen Z inafanya kazi vizuri? Hong Kong. Hong Kong wana Gen Z ukifika na wana utambulisho wao mpaka kwenye maofisi, kwenye viwanda, kwenye mashule, wanafikiri, wanapendekeza, nenda Rwanda, majirani zetu, Gen Z wanafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo hata sisi hapa Gen Z wetu wanahitaji tuwafundishe, tuwaamshe. Actually Gen Z huwezi kuwafundisha, wanajifundisha wenyewe. Mwalimu wao ni teknolojia. Unasikia? Tuamshe waanze kufikiri mambo mazuri, tuache kuwadanganya danganya na kuwafanya kuwa machawa tu wa kukaa wanatuimbaimba na kutusifia na kutubeba beba na kutu, ni upotevu wa muda. Hao vijana wanahitaji wafikirie hatima ya maisha yao kuliko hatima ya vyama vyao. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kama hiyo ndio ilikuwa sababu, ni ufupi wa kufikiri. Gen Z haifanyi mabaya tu, inafanya hata mazuri.
Baada ya tukio hili tunakwenda kuharibu ule msimamo wa rais kwenye zile ara zake nne.
Sidhani kama Mheshimiwa Rais sio punguani. Alifikiri sawa alipofikiria zile R4. Nafikiri anachohitaji kufanya Mheshimiwa Rais ni kuwaita washauri wake na kuwatazama kwa jicho kali kidogo, wasimharibie taifa. Kwa sababu gani, Ramadhani? Hawa wanaofanya haya mambo, mambo yakiharibika hawaulizwi. Anayeulizwa nani?
Rais.
Ni rais. Lakini wakati ule ule kinyume chake sasa, rais wetu anakinga. Wewe toka na virungu vyako, mpige Ramadhani, mvunje pua, mvunje paja, lakini yakigeuka, wewe unayempiga Ramadhani huna kinga. Mwenye kinga ni nani? Ni rais. Kwa rais wetu ana kinga, lakini hawa wanaokwenda kupiga piga watu na kufanya nini na kuwatesa hawana kinga yoyote. Lakini pia mambo haya yanapoharibika, anayeulizwa ni rais wetu. Na mimi naamini rais wetu alikaa vizuri kufikiria hizi R4. Na mimi naamini pia CHADEMA haimtishi rais. No. Nikiona jinsi rais wetu anavyokubalika, CHADEMA haimtishi rais. Wanaomtisha ni wasaidizi wake tusiowaona, ndio wanakwenda kumtisha mama, unajua wanamtisha tisha tu. Lakini mama amekaa vizuri na ara zake nne. Kwa hiyo nafikiri waliache taifa lichangamke. Tuko katika mwaka wa uchaguzi. Waje tuwahoji wamefanya nini. Si nisema juzi bwana, kila mtu anayekuja hapa anasema rais kafanya, rais kafanya, rais kafanya, rais kafanya. Sasa wakati umefika waje tuwaulize wao wamefanya nini.
wao wamefanya
Waache kupiga watu bwana. Wanapiga watu kwa nini? Wanatupiga ili tusiwaulize wamefanya nini? Sisi tunataka watueleze wao wamefanya nini, kwa sababu kila kitu rais kafanya, katufanyia kila kitu, tunamshukuru.
Manake ametekeleza kila kona.
Ametekeleza kila kona ya nchi. Sasa wao wanatupigia nini? Ni kwa sababu wanaogopa tusije kuwauliza.
Wao si wanaenda kuomba, wakiomba wanarudi navyo vimetoka kwa rais.
Yaani mimi nafikiri hata wanapotoa vyao mfukoni wanafikiri rais kafanya. Rais wetu kafanya, rais wetu kafanya.
Baba Askofu, CHADEMA wamewekwa kwenye engo gani?
Baada ya tukio la Mbeya.
Well, hii ni kazi yao wenyewe kusema, sio kazi yangu. Mimi napenda
Chama kizima kilikuwa ndani, mwenyekiti wa chama, katibu wa chama.
Nimesema ni kosa la kimkakati. Hilo ni kosa la kimkakati. Unajua kwenye mafunzo ya kijeshi na mambo haya ya medani za kiusalama, unapoandaa zoezi au operation maalum ya kufanya kitu, unaandaa, wale wanamkakati wanaandaa, wanaleta kwa kamanda, bwana, tutakwenda hivi, tumejipanga hivi, tutapita hapa, tutakwenda hivi, tutatokezea hapa, mwisho wa zoezi utakuwa ni huu. Anauliza mtapoteza maaskari wangapi? Mnataja. Anasema nenda mrudie. Nataka zoezi lote liishe bila kupoteza askari hata Kwa hiyo mnakwenda kujipanga.
mmoja.
Sasa mimi nadhani huyu aliyepanga operation hiyo ya Mbeya, kamata timu nzima, chama, mwenyekiti, makamu, katibu mkuu, sijui wote ukarundika ndani. That was a failure in my view. That was a failure.
Kwa waliofeli ni waliokamata, sio waliokamatwa.
Unajua katika hali ya namna hii nilivyoona walivyokosea mkakati wao, yani hata wewe hujakamatwa ungetamani uende ukamatwe. Unajipata unasema jamani, na mimi naomba mnikamate mniweke wapi? Mniweke, kwa sababu unaona haiyatumika akili nzuri. Sasa unapokamata watu halafu ukaona watu wanajileta wakamatwe, fikiria mara mbili. Unapoanzisha operation ya kukamata watu ukaona watu wanajileta wakamatwe, unawazuia wao, wanazidi kuja kwamba jamani, tukamateni na sisi, jamani, na sisi mmetusahau kutukamata, tunaomba ufanye nini? Mtukamate. Ujue huo mpango wako una kasoro kubwa. Yeah.
Kulikuwa kwa tofauti gani kati ya maadhimisho ambayo yangefanyika jana ya CHADEMA Mbeya na yale yaliyofanyika Zanzibar ya Chama cha Mapinduzi?
Sasa nilikuwa safarini, yale ya Zanzibar sikuyaona na haya sikuyaona, lakini nimeyaona kwa njia ya vurugu zenyewe. Yaani tamasha lenyewe limefanywa na vurugu za kamata kamata.
Kwa jeshi la polisi wameadhimisha.
Kwa kweli ni kama wakati ule kale ka binti fulani kalichangamsha wakati wa nafikiri awamu iliyopita kuna kabinti kalichangamsha kakaitisha maandamano nchi nzima na nini na nini, nani yule anaitwa Mange Kimambi. Ya Watanzania tuliogopa kwenda kuandamana, watu hawakuandamana, lakini polisi waliandamana nchi nzima, polisi waliandamana. Polisi waliandamana wote. Kwa hiyo haukuwa mkakati mzuri.
Nini maoni yako kwenye hii tulioiona sasa? Tunaelekea kwenye uchaguzi mdogo, tunaenda kwenye uchaguzi mkubwa. Hili limetokea hapa wakati CCM wanaendelea na mikutano yao. Tunaona mwenezi wa mtu wa itikadi pamoja na katibu wanazunguka karibu nchi nzima.
Maoni yangu una chaguzi muhimu kubwa mbili mbele yetu. Kwa bahati mbaya mabadiliko ya sheria na kanuni za uchaguzi yaliyokuwa yakidaiwa hayajafanyika. Tulichonacho ni ahadi za watu wema waungwana waliosimama mbele ya Watanzania wakasema, jamani, tunaomba muamini yaliyotokea mwaka 2019 na 20 hayatajitokeza tena. Kwa hiyo njooni jiandikisheni, mpige kura, utakuwa uchaguzi huru na wa haki. Lakini kwenye karatasi hakuna garanti hiyo. Iwe tume ya uchaguzi, ziwe kanuni zake, hakuna garanti kwamba huu uchaguzi utakuwa huru na nini na wa haki. Sasa hili limetokea kabla hata uchaguzi wenyewe haujatokea. Ninadhani serikali yetu inahitaji kutumia hekima kwa hili lililotokea kufanya jambo fulani la kurejesha imani ya watu katika mfumo wetu wa uchaguzi. Imani ya watu kuhusu mfumo wa uchaguzi. Nimeshangaa hata wasomi anakuambia mimi siendi kupiga kura ya nini? Sasa tukiwa na taifa ambalo watu hawataki kwenda kupiga kura, tena watu wenyewe wasomi, tunajidanganya. Tutakuwa Tuna kundi dogo la viongozi wanaoongoza watu ambao hawakuwachagua. Turnout ya upigaji kura katika chaguzi ndogo tangu zile chaguzi kubwa zilipotokea, turnout imekuwa ni ndogo kila mahali. Chaguzi ndogo za madiwani, chaguzi ndogo za wabunge, asilimia 30, 40 ya wapiga kura ndio wanaojitokeza. Kwa nini? Watu hawana imani na mfumo wa uchaguzi. Kwa nini hawana mfumo, hawana imani? Kwa sababu haya walioyaona jana ya ilikuwa kama zoezi la kuonyesha, si mna kofia kwa nyinyi CHADEMA nyinyi, haya ndio atakayowapata siku ya uchaguzi. Sasa nani atakwenda kupiga kura? Kwa hiyo nadhani inahitajika nguvu na hekima kubwa ya Mheshimiwa Rais na serikali yake kuhakikishia Watanzania kwamba uchaguzi utakuwa huru na uhaki kwa maandishi na kwa kauli, ili kama likitokea tofauti tuwe na mahali pa kubeizi kuwauliza, jamani, mlituahidi hivi, sasa angalia kilichofanyika.
Kwa kipindi tulichobakia nacho kinatosha kwa haya unayozungumza?
Mimi sijui, lakini taifa kwangu ni kubwa kuliko muda. Taifa letu ni kubwa kuliko muda. Taifa letu ni kubwa kuliko shughuli nyingine yoyote. Kwa hiyo na njia pekee ya kulifanya taifa letu liendelee kuwa na amani na watu waendelee kuamini viongozi wao ni pale wanaposhiriki kuwachagua. Ndio maana rafiki yangu mmoja juzi kachemka kidogo, sijui kwa utani pale Bukoba, uliona eh? Akasema mnaopiga kura muamui nani mshindi, wanaoamua ni anayetangaza. Ilikuwa kauli baya, ikaleta maneno aliyasema kwa utani, lakini nadhani tucheze mahali pengine popote, tunaweza tukacheza, lakini kwenye swala la watu wanataka kumchagua nani awe kiongozi wao, hapo tusipachezee. Ndio ushauri wangu. Zifanyike jitihada za kuhakikishia watu kwamba mapenzi yao ndani ya sanduku la kura yanaheshimika. Likijulikana hilo, watajitokeza kwa wingi watu kwenda kujiandikisha.
Askofu, swali langu linaweza ikawa la mwisho pengine. Na tayari viongozi wa CHADEMA, taarifa iliyotoka usiku na jeshi la polisi, wameachiwa wote na wengine wamepewa dhamana kwa makosa ambayo jeshi la polisi linayaeleza. Baada ya wao kuachiwa, tunadhani nini kitaendelea huku nje?
Mimi kuniuliza mambo ya CHADEMA, CCM sipendi sana, kwa sababu mimi kwangu priority ni taifa kuliko
Hili ni kubwa limetokea na tumeona na limetokea kwenye mifumo ya kisiasa.
Unajua mimi ninatazamwa kama kiongozi wa kijamii zaidi, na jamii yangu ina hawa kina Ramadhani wenye ndevu, wenye sharubu, wenye nini, wote ni wangu. Unasikia? Kwa hiyo ukianza kuniuliza mambo ya Ramadhani mwenye ndevu kaacha ya Makoli mwenye sharubu, unakuwa unanionea. Unakuwa unanionea.
Lakini kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu ninadhani tuendelee kuamini kwamba taifa letu ni kubwa kuliko vyama. Pamoja na kwamba chama tawala kinamchukua rais wetu na kumfanya mwenyekiti wake, na matokeo yake wakati mwingine anajikuta amekuwa mwenyekiti zaidi kuliko kuwa rais wetu. Lakini tunataka tuwe na rais ambaye anapolitazama taifa haoni rangi ya mtu. Sasa nimesikia kauli mbiu, huyu anasema taa zote zizimike zibaki za nyekundu, zote zizimike zibaki nyekundu. Huyu anasema zote zizimike ibaki kijani. Huo ni utani wao, lakini sisi tunataka bendera ya taifa letu ipepee na watu wote wakiona wapige saluti.
Ni taifa moja, lakini lina vyama siasa,
Taifa moja vyama, Taifa moja lenye vyama vingi linaloishi kwa amani katikati ya tofauti za kiitikadi.
lakini linajengwa na vyama. Wale viongozi tuliokuwa nao wanatoka kwenye vyama vya siasa.
Exactly. Naomba viongozi wote wa vyama walitangulize taifa kuliko vyama vyao.
Tukijadili viongozi tutajadili vyama pia.
Sawa, nakubaliana. Viongozi wa vyama walitangulize taifa kuliko vyama vyao.
Chama kikivurugika, manake na serikali inaharibika kwa sababu.
Exactly. Kwa hiyo wakitanguliza taifa kwamba tuna taifa la kuhudumia leo, kesho na siku zile. Vyama vinakuja na kupita. Tulikuwa na taa ikaondoka, ikaja tano ikaondoka. Sasa tuna CCM. Who knows kwamba itaendelea kuwepo? Japo kuna wajinga fulani wanaamini CCM itakuwepo milele, na kuna wajinga wengine upande wa pili wanaamini CHADEMA haitakufa, tunaanza na Mungu tunamaliza Mungu. Upumbavu mtupu. Unaona?
Taifa letu ndio litakalobaki, vyama hivi vinapita. Kwa tusilivuruge taifa letu kwa kutumia vyama.
Napata ukasi Askofu kujua wapi unasimama hasa. Tukivijenga vyama vikawa imara ndio taifa imara ambao tunakuwa nalo. Kujenga serikali imara kunategemea vyama vilivyopo chini. Ndio swali langu likaja kwamba CHADEMA ambao wameingia kwenye vurugu wafanye nini ili turudi tuwe imara? Pengine wanaweza wakaja na hasira kutoka pale.
Kwa nini unaziita vurugu za CHADEMA?
Hizi wameingia kwenye vurugu ambayo sio ya kwao wao. Wamesababishiwa ile vurugu ambayo imetokea. Hatujui mlengo wao ulikuwa wapi, hatujui na serikali mlengo ulikuwa wapi.
Swali lako ni rhetoric, yani sioni mantiki yake zaidi. Mimi ni muumini sana wa taasisi imara kuliko mtu imara. Natamani tuwe na taasisi imara katika nchi zinazojitegemea. Hii kulialia ninako kuona katika taasisi mbalimbali, oh, maamuzi kutoka juu, maamuzi kutoka juu. Ukienda huko juu wanasema huko chini wanaharibu, huko chini wanaharibu. Mimi sipendi. Natamani tuwe na taasisi ambazo ni imara, zenye uwezo wa kujisimamia kulingana na sheria iliyounda zile taasisi. Kwa hiyo halikadhalika vyama vya siasa, natamani kuwa na vyama vya siasa imara kwa maono yao, kulingana na maono yao yaliyoanzisha hivyo vyama, lakini vinavyotambua kwamba Tanzania ni muhimu kuliko vyama vyao.
Askofu, mimi nakushukuru sana. Asante. Na mtazamaji, huyu ni Baba Askofu Daktari Benson Bagonza. Alikuwa akitupitisha kwenye yale ambayo yapo yanatokea kwenye nchi yetu kwa sasa, lakini umeona nini ambacho msimamo wake ulipo, lakini nini ambacho amekizungumza kwa umakini mkubwa na kwa busara kubwa ambayo wewe umeiona. Mimi naitwa Ramadhani Kassim. Nyuma ya kamera tunaye Eliud Kwerebela ambaye amehakikisha tunapata picha nzuri kwenye mahojiano haya leo. Asante kwa kuendelea kututazama na karibu tena.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.